Msikilizaji wa Zayoma TV Online, tunashukuru kuendelea kutufuatilia matangazo yetu moja kwa moja kutoka Zayoma Media. Mimi ninaitwa Ikupa Mjafula, ni miongoni mwa timu ya Zayoma Online TV ambao tumekuwa tukiendelea kukuletea matangazo kadha wa kadha kutoka katika channel yetu. Leo ni siku ya sita tukiwa maeneo ya Kondoa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Tumepata nafasi na tumepata bahati ya kukutana na daktari wa kimataifa Dr. Naftali Lugendo. Daktari Lugendo ni daktari wa kimataifa ambaye anatoka katika kituo cha kimataifa cha tiba mbadala kinachojulikana kama Maranatha Natural Health Clinic International. Dr. Naftali Lugendo tunatamani kusikia kutoka kwake, utamsikia atajitambulisha, na baada ya kujitambulisha tutaendelea kuja. Dr. Naftali, karibu.
Asante.
Karibu sana katika channel zetu.
Umenitambulisha, nimefurahi, lakini pia na mimi nitaka niseme kidogo kwamba kwa majina ya kweli naitwa Naftali Lugendo na nashughulika na masuala ya tiba, nashughulika na magonjwa sugu, lakini tuna kituo chetu ambacho ni kituo cha kimataifa kinachoshughulika na magonjwa sugu, kipo pale jijini Mwanza. Ni kituo kinaitwa Maranatha Natural Health Clinic International. Kile kituo ukifika Nyakato pale ukiuliza tu kama kituo cha Maranatha wanakupatia, wanakuonesha. Mtu yote akiuliza tu Maranatha wanakuonesha kwamba Maranatha iko mahali pale, kwa sababu tumekuwa ni msaada kwa watu wengi kwa magonjwa sugu kama kansa, pressure na magonjwa mbalimbali. Watu wamekuja pale wameona, wamekuja pale watu wengine hawatembei, lakini Mungu anawafanya wapate kutembea. Tunafanya matibabu pale kwa muda wa siku 5, siku 7, siku 14 kutokana na ugonjwa wako. Unajua kile ni kituo ni kama hospitali, lakini ni hospitali ya asili. Kwa mtu anafanya kliniki, kwa mfano mtu ana shida ya moyo anafanya matibabu kwa muda wa siku 5. Mtu wa shida ya uzazi ana uvimbe, tunayeyusha uvimbe kwa njia ya asili. Hatufanyi madawa peke yake kumpa dawa atumie, lakini kuna application nyingine ambazo tunazifanya pale kituoni, ni skills ambazo za kimataifa ambazo zinasaidia mtu akae vizuri. Kwa hiyo leo nimefurahi kuwa na wewe na naamini kwamba ni kwa sababu ya mibaraka ya watu wa Kondoa pia. Nimefanikiwa kuwa hapo ni makambi nikifundisha afya, lakini pia ninashukuru kwa kuwa nimeweza kufika na kuonana na nyie pia. Mungu awabariki sana.
Amina sana. Mpenzi mtazamaji, umekwisha msikia Dr. Naftali Lugendo ameweza kuelezea kwa ufupi kuhusu kliniki yake ambayo amekuwa akisimamia na yeye akiwa ni msimamizi mkuu na ni mmiliki. Kwa wote ambao mnatamani kufika mtaweza kusikia zaidi kutoka kwake na mawasiliano pia. Dr. Naftali Lugendo, tunatamani kusikia kuhusiana na ugonjwa unaosemekana kuwa ni ugonjwa ni mama wa magonjwa mengi.
Yes. Yes.
Tunaomba utuambie kwa ufupi kwa sababu kunaonekana kuna kiini cha magonjwa mengi duniani wakati huu, na ni magonjwa ambayo yamekuwa yakichukua mamilioni ya maisha ya watoto, vijana na wazee pia.
Yes.
Karibu.
Watu wengi hawafahamu kwamba kuna mama wa magonjwa mengine. Unajua watu wanapokuwa wanaishi, kuna baadhi ya vitu vingine wanakuwa hawana, hawafuatilii, hawajui. Madaktari wengi wakati mwingine tunatibu ile shida, lakini hatujui chanzo cha shida. Sisi tunachotufanya sisi tunatibu, tunaangalia kwanza kwa nini mtu anaugua. Kwa hiyo kuna chanzo cha mama magonjwa mengine mengine unayoona haya. Kuna chanzo za magonjwa kama ya figo figo haya, laini na vitu mbalimbali katika mwili. Magonjwa mengi yanaanza katika utumbo, katika utumbo mpana na katika utumbo mwembamba. Unajua utumbo wa binadamu, utumbo mwembamba ni sawa na urefu wako mara 8. Yaani wewe ukisimama hapa ukikunjua mara 8 ndio urefu wako.
Oh.
Alafu utumbo mpana ni sawa na urefu wako mara 1. Kwa magonjwa mengi yanaanza katika system ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Unajua kuna watu ambao hawaendi choo vizuri. Sasa nifikiria, kwa nini nasema ni mama? Unajua kuna vitu vingi unakuwa navyo kwenye mwili wako uvitoi nje. Mtu unakuwa na uchafu kwenye utumbo, mtu huendi choo wiki nzima hujaenda chooni. Yaani mtu unaenda chooni saa nyingine labda kama ni siku 3 mtu anapitisha, anaenda haendi chooni. Siku 3 mtu anapitisha. Na akienda chooni anakuja kinyesi kile kama vile nanili, anaingereza, yani anakuja kinyesi kigumu kweli.
Ndio.
Na saa nyingine anasikia maumivu. Yaani ile apati ile kale ka starehe kale ka kwenda chooni.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wakati ana experience ama anapata uzoefu wa hiyo shida, it means kwamba kuna uchafu unabakia kwenye utumbo.
Wewe shida, yes. Kuna uchafu kwenye mwili na ndio vyanzo vya magonjwa mengine. Kwa sababu gani?
Wewe unakula chakula, fikiria unataka kula chakula.
Oh.
Unajua chakula unachokula, jamii yote ya mikunde ambayo binadamu alitoka, yaani binadamu satoka kwenye ardhi. Vyakula vyote vinavyotoka kwenye ardhi vinakaa tumboni kwa muda masaa 3 mpaka 4, vifanyiwe digestion, baadaye viende kwenye utumbo mpana, baadaye vitolewe nje kama ni mabaki.
Mhm. Oh.
Lakini tofauti na nyama, nyama yenyewe inakaa mpaka siku 4, siku 4 mpaka ioze ndio ingie kwenye damu. Tofauti na hivyo. Sasa kabla wewe unakula vyakula, unafikiri vyakula vile umekula alafu uende chooni, unafikiri vinaenda wapi? Vinakaa kwenye utumbo, vinashonde, vina wanasemaga, kuna watu wanasema vinashondekana, yani vinabebana. Sasa vinakuwa kuna mabaki ya vyakula pale na vinyesi ambavyo vitakuwa vitoke nje. Sasa vitu vinaozea ozea. Sasa kuna shida ambayo watu wanaipata, unashangaa unakuwa na gesi gesi tu tumboni, wengine wanakuwa na vitambi tu vya ajabu ajabu, vitambi vya ajabu ajabu.
Mm.
Utumbo unauongeza size yake kwa sababu utumbo nimekwambia ni urefu wako mara 8, utumbo mwembamba, utumbo mpana ni urefu wako mara 1.
Mm.
Sasa unakuta unauongezea size ule utumbo mwembamba, unakuta mtu ana kitambi, utumbo umekuwa mkubwa, unaongezea size kwa sababu kuna vinyesi na mabaki ya vyakula humo ambavyo havitakiwi. Sasa inazua shida nyingine. Kwa sababu gani? Vitu vinaozea ozea mle tumboni, na unakuta saa nyingine bakteria, kuna bakteria ambao baada ya chakula kinakuja pale kwenye utumbo mpana, baadaye kinatengeneza wadudu wanaitwa basili pale, baadaye unashangaa mtu sasa anashangaa na chooni, mwisho wa siku anaota kanyama, anaota bawasiri au hemorrhoids kwa kitaalamu, anaota hemorrhoids.
Mm.
Ukiona mtu anapata bawasiri, chanzo chake alifunga choo, yani alikuwa haendi choo vizuri, yani haendi chooni vizuri, kwa mpaka inatokea nje, maana imeanzia ndani. Na kuna wengine wanazo ndani hazijatokea nje, hawajui.
Mm.
Unapata tu maumivu kati. Ukiona uendi chooni kwa siku ukapitisha kwenda chooni, ujue kuna shida kwenye mwili. Kwa kuna mama wa magonjwa mengine yanayoanzia katika system ya utumbo.
Ah.
Utumbo wako kuwa mchafu, maana yake unashambulia nani, tezi ya koo. Unajua binadamu ana tezi kama 100.
Mm.
Yaani tezi 100 ni maana yake nini? Wakati mwingine wa mtu akiumia kwenye nyao za miguu, labda ametoka kidonda, anasikia kwenye paja hapa maumivu fulani kama tezi fulani nauma.
Mhm.
Hiyo maana yake ni sehemu ya tezi inayopambana na ile shida. Sasa zile tezi ziko 100 na nyingine ipo larynx, iko katika sehemu ya koo na katika sehemu nyingine za mwili, tezi 100. Kwa hiyo zinashambuliwa zile tezi kwa sababu gani? Kuna mabaki ya vinyesi, kuna mabaki ya vitu ambavyo utakuwa kuvitoa. Fikiria unatembea na kinyesi yani cha kwako siku 5, siku 6. Una shida.
Ambacho ni chakula kimeoza kwa kukosa kudigestiwa kwa wakati.
Chakula vimo mle havijatokewa, yani na havijatoka nje sasa. Yani vimo tu kwenye tumbo.
Dr. Naftali Lugendo, ina maana kuna uwezekano wa vyakula ambavyo vimeoza ndani ya mwili kutokana na kukaa muda mrefu, na hii ni sababu ya kwamba baadhi ya vyakula vinachukua muda mrefu kufanyiwa mmeng'enyo.
Muda mrefu, yes. Mmeng'enyo kwa mfano kwa wale wanaokula nyama.
Kwa
Yaani leo kabla haijaoza ya leo, unajua inaoza siku mpaka 4, mpaka ingie kwenye damu, unaelewa? Ndio maana nikielezea shida ya moyo, watu wanapata shida ya moyo kwa sababu ya vyakula. Nikija kueleza utashangaa sana. Kwa sababu hivyo vyakula havina fiber. Nyama haina fibers. Kwa vitu ambavyo vinasafisha colon au tumbo hata mpana ni vitu ambavyo vina nyuzi nyuzi. Kwa mfano umekula ugali na nini na vitu mbalimbali vile. Sasa vyakula kama hivi vya wanyama vinachukua muda mrefu, vinakaa tumboni. Sasa leo kama umekula leo, kesho kabla haijaoza siku 4 umekula nyingine.
Sasa Daktari Lugendo, unapozungumzia swala la kukaa muda mrefu chakula kuoza, habari gani juu ya wale ambao wanatumia chakula usiku, tena vyakula ambavyo vinachukua muda mrefu? Kwa mfano tunachukua vyakula vya nyama ambavyo vinachukua almost masaa 72 mpaka vije kumeng'enywa.
Hao wana shida sasa. Yaani unaokula usiku alafu unaenda kulala. Usijua kujua kuna stage nne za kulala binadamu.
Mhm.
Kuna stage ya mwisho inaitwa REM sleep. Hiyo REM sleep ni stage ya mtu kuota ndoto, yaani inaitwa kuturn macho huku na huku unaota ndoto.
Mhm.
Katika hiyo REM sleep, wakati umekula chakula afu ukaenda kulala kabla hakijasagwa, kwa wale wa masaa labda vyakula vya masaa 3, vya masaa 4 vinawasumbua zaidi, lakini wale vyakula vya masaa 3, ukila chakula ukaenda kulala tu utapata shida.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Ubongo unataarifiwa, jamani, tunalala, tunalala.
Mhm.
Waga moyo tunaendelea kupampu damu, wanasemaga moyo mashine.
Mhm.
Moyo unazidi kupampu damu, lakini ubongo umetaarifiwa, jamani, tunaenda kulala. Kwa vyakula waga vinakaga tumboni tu hivi hivi.
Mm. Oh.
Baadaye vinaoza. Vinapooza tumboni, unashangaa sasa ndoto utakazoziota ni za kufa kufa. Yaani utaanza kushangaa mara jirani yako amekuja na kisu anataka kuchoma, mara umeota uko kwenye mlima mrefu, eti unataka kudondoka chini uokotwe, yaani unashtuka hivi kule siko kwenye mlima. Umeona kitu kama hiyo? Unakuta mtu unaota ndoto za mara umekimbizwa na fisi, Mara ulikuwa na kagomvi ugomvi na ndugu yako, amekuja amekuijia na anapanga, yani hivyo ndoto za kufa kufa. Kwa sababu gani? Kuna chakula kinachokufa tumboni, umeelewa? Na vitu kama hivyo. Sasa shida kubwa ya huyu mama magonjwa mengine, shida kubwa inasababishwa na vyakula kama hivyo, unakula vyakula kama hivyo, lakini pia shida kubwa inayosababishwa na mama magonjwa mengine ni kukosa kutumia maji. Hiyo ni chanzo cha magonjwa kama haya. Mtu atumii maji kwa siku vizuri. Yaani mtu ukimpa maji hata kuoga penyewe, watu wengine hata kuoga alipa kulazimisha, ukimkwangua hivi anatoka unga yani. Yaani kuoga kwa mtu wiki nzima hajaoga, yaani wiki mbili hajaoga, unaona? Kwa inamsababisha kitu kama vile. Sasa kunywa maji, mtu anayepata hiyo shida anywe maji ya kutosha kwa siku, maanake apush chakula vinyesi vile kutoka kwa nje. Unajua kwa mtu kila kawaida binadamu anatakiwa atumie glasi 8 kwa siku angalau kama lita 2. Kwa sababu mtu akiongea kwa siku anapoteza glasi moja, akiongea kuna wengine wanaongea sana, anapoteza hadi glasi 2. Kwa watu waongeaje wewe duniani? Nikwambie madam, watu wanaongea sana, wanapoteza hadi glasi 2 za maji. Alafu kuna watu wanaenda haja ndogo, unatoa glasi nyingine, haja kubwa glasi nyingine. Alafu ukipita kwenye sengine juani kidogo, glasi nyingine imetoka. Umeelewa? Sasa wewe kwa siku unapoteza glasi kama 6 za maji, alafu moja glasi 2 3. Kwa maana yake kuna utumbo, kunakuwa kuna vinyesi ambavyo havijasukuma hata kwa maji, havilainiki kwenye mwili. Kwa sababu shida kama hiyo.
Dr. Naftali Lugendo, tunashukuru umeweza kutuambia chanzo cha magonjwa mengi duniani.
Hiyo inaitwa constipation, shida ya constipation kwa kitaalamu tunaita kufunga choo. Yaani ukifunga choo ujue unazalisha ni mama magonjwa mengine. Ukifunga choo. Yes.
Mpenzi mtazamaji bado naamini atakuwa ana shauku ya kusikia nini cha kufanya.
Yeah.
Kabla ya mtazamaji kufahamu afanye nini, kuna jambo ambalo tunatamani utuambie. Unajua sisi ni Waafrika, mimi na wewe ni Watanzania.
Yes. Yes.
Tuna utaratibu ambao yani tunasema kama vile ni tamaduni. Hatuna ule utamaduni wa kwamba usiku eti tule matunda ama tule vyakula. Sisi tumeshazoea usiku ndio wakati wa kujaza sasa matumbo yetu, kula chakula kizito. Unawaambiaje watazamaji?
Yaani hiyo ni shida. Kwa sababu gani? Kule Kenya siku moja, unajua Kenya wana mtindo wa kula kitu kinaitwa githeri. Githeri ni mahindi ambayo na mahindi pamoja na ni huku wanaita ni nini hii makande. Umeelewa? Mtu anakalisha kwenye makande kwenye friji wiki 2. Alafu anaongeza tu maziwa, anakuwa anaongeza maziwa, anaongeza maziwa.
Pia mtazamaji anayekutazama vitu gani aweze kufanya na kuzingatia kwa dakika chache?
Zingatia kwamba ukiona shida kama hiyo, tumia vitu vya juisi, kama kwa mfano juisi za parachichi, juisi ya pineapple, hii nini ni pineapple, tunasema kwa Kiswahili tunasema nanasi, alafu juisi za machungwa. Kwa asubuhi mtu binadamu kwa kusafisha koloni yake akitumia glasi moja ya maji afu limao kwa ndani, inamsaidia kusafisha utumbo wake vizuri. Kila siku lazima.
Asante sana Dr. Naftali Lugendo.
Na mambo mengi lakini ndio hivyo nina
Yeah. Na muda wetu umetutupa mkono, lakini tunaamini tutaendelea kuwa pamoja as long as tupo kwenye makambi haya, tutaendelea kubarikiwa na tutaendelea kupata mahojiano kadha wa kadha kuhusiana na magonjwa ambayo yamekuwa yakikumba dunia wakati huu, kwa sababu mtindo wetu wa maisha umekuwa ni mbaya, ulaji na unywaji wetu umekuwa ni wa kustaajabisha sana, lakini pasipo kujali.
Yes. Asante. Yes.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma TV Online, umeweza kumsikiliza Dr. Naftali Lugendo ambaye anapatikana kituo cha tiba mbadala kijulikanacho kama Maranatha Natural Health Clinic International. Kwa wewe uliyeko Mwanza unaweza kuwasiliana naye, atatupatia mawasiliano. Karibu.
Namba zangu ni 0765 25 22 33. Yaani 0765 25 22 33.
Usipange kukosa kipindi kinachofuata cha Afya na Raha. Mungu akubariki sana. Asanteni.